Ni maonesho ya 47 ya kimataifa ya biashara hapa jijini Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Hali ndio kama ambavyo nashuhudia watu wakiendelea kumiminika katika viwanja hivi, na hapa nilipo mtazamaji ni banda la shirika la reli Tanzania TRC, ambao kwa mara nyingine tena kwa mwaka huu wa 2023 linashiriki maonesho haya. Jina langu ni Hemed Mohamed, nataka nikufahamishe kuhusiana na hiki ambacho kinapatikana hapa ndani. Karibu sana mtazamaji.
Shirika la Reli Tanzania tuko ndani ya viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wa Tanzania na hata wale ambao si wa Tanzania waweze kutembelea viwanja vya Sabasaba, lakini wasikose kuingia ndani ya banda la Shirika la Reli Tanzania katika viwanja vya Sabasaba. Utakapokuja katika banda hili la Shirika la Reli Tanzania utapata fursa ya kujua mambo mbalimbali yanayohusiana na reli. Kwanza kabisa utapata fursa ya kujua historia ya reli ya Tanzania, tulipotoka, tunakoelekea na tulipofika kwa sasa hivi. Lakini tofauti na hivyo pia, kama tunavyofahamu, shirika letu linatoa huduma za usafiri wa abiria, lakini pia tunasafirisha na mizigo. Lakini shirika hili pia limepewa dhamana na Serikali Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika usimamizi wa mradi wa kimkakati ambao ni mradi wa ujenzi wa reli yenye kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo Mtanzania na yule ambaye si Mtanzania atapata fursa ya kuweza kupata elimu kuhusiana na mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, tulipo, tunakoendelea na tulipofikia kwa sasa hivi. Lakini tofauti na hivyo pia, wananchi wa Tanzania wale ambao hawajapata fursa ya kutembelea mradi wetu wa reli ya kisasa, ndani ya banda la TRC tuna video maalum ambazo tumeziandaa kuwaonesha wananchi wa Tanzania ili waweze kujionea, kwa sababu tunasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo Watanzania wote ambao watakaoweza kufika katika banda la Shirika la Reli Tanzania watapata fursa ya kuona mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unavyoendelea. Lakini tofauti na hivyo pia, wananchi watapata fursa ya kuona baadhi ya vifaa vya miundombinu ya reli vilivyoanza kufika nchini Tanzania. Tuna picha mbalimbali ambazo zinazoonyesha mabehewa ambayo tutakayoyatumia. Kwa hiyo na kama mwananchi wa Tanzania atakuwa na swali lolote kuhusiana na reli, kuhusiana na huduma, basi atapata fursa kuweza kuuliza mambo mbalimbali. Kwa hiyo zaidi tunaendelea kuwakaribisha wananchi wa Tanzania, na pia kuna fursa ya kuweza kujua jinsi gani mwananchi wa Tanzania ambaye anatamani kujiunga na chuo cha reli, tuna wataalamu hapa, tuna walimu wataelezea kozi mbalimbali kuendelea kuwajulisha wananchi wa Tanzania waweze kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya reli.
Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa mbele kabisa ukifika katika banda la shirika la reli Tanzania. Kama ambavyo tunashuhudia, wataalamu wako hapa kwa ajili ya kukuhudumia, unakaribishwa sana. Lakini katika moja ya vitu ambavyo amevizungumza mkuu wa kitengo cha habari, moja kati ya vitu vizuri ambavyo vimezungumzwa ni pamoja na historia ya uendeshaji wa reli hapa nchini, na ili tupange yale ambayo tunayatarajia kwa maana ya kwamba kwenda mbele, basi hatuna budi ya kujifunza kule tulikotoka na kufahamu hapa tulipo kwa sasa. Nataka nikuonyeshe moja kati ya vitu ambavyo vinapatikana ndani ya banda hili, hasa katika eneo la historia ya uendeshaji wa reli hapa nchini. Karibu sana.
Hapa tuna aina zetu za mawasiliano ambayo tulikuwa tunatumia zamani na nyingine mpaka sasa bado tunaendelea kutumia. Kama hizi zilikuwa zinatumika na magari zamani, lakini sasa hivi hazitumiki. Hii ni aina ya redio ambayo redio nyingine mpaka sasa tunatumia kwa upande wa control room kuwasiliana na watu wanaofanya kazi yadi huko njiani. Hapa ni mawasiliano ya control ambaye anawasiliana na station master wa kanda ya kwake, na hapa tumechukua mfano ni kama control ya Dar es Salaam ambayo anawasiliana mpaka na station master Dodoma. Hii hapa ni aina yetu ya mawasiliano. Huyu ni station master A na B kuhusiana na usalama wa gari zetu kupita katika njia. Kwa hiyo lazima watu wawili wawasiliane ndo ipatikane ruhusa ya kumpa dereva kwenda ajue dereva njia ni salama, na dereva hawezi kuondoka bila hii kitu.
Huwa mara nyingi tunapendelea kuweka hivi kutokana na usalama zaidi na usalama wa station master pamoja na usalama wa chombo hichi. Karibuni sana katika banda letu, mjue mengi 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 yamo katika banda letu. Karibuni sana.
Na mtazamaji, kazi inaendelea kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo tunashuhudia ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kutembelea banda la shirika la reli Tanzania TRC, na hapa wakipata maelezo kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa mfano huu hapa ambao unapatikana hapa. Ukipata nafasi ya kuja hapa utapata mengi zaidi kuhusiana na kila ambacho kinahusika ndani ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, utekelezaji wake, wapi tunatarajia kufika na kila kitu ambacho kimekwisha tekelezwa mpaka sasa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote haya ni ndani ya banda la shirika la reli Tanzania TRC katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu wa 2023. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Wote tuko ndani ya banda hili, ukija hapa tutapata nafasi ya kukutana. Na asante na kwaheri kwa sasa, na kazi iendelee.